Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuzitazama zilizo hapa ni kunako anga la michezo, hasa kwa wakati huu hapa ambapo naambiwa klabu ya Young Africans ipo mbioni kukamilisha usajili wa wachezaji wake wanne ambao wanatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Bana, nini kimehappen? Engineer Hersi Said ameweka wazi juu ya taarifa hii ambayo nimekuletea hapa mwanafamilia wa HNT ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako chama lako la klabu ya Young Africans. Bana, kabla hatujaitazama kwa undani zaidi habari hii, nikukumbusha tu kwamba kama ndo unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, lakini pia nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi za michezo. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine. Kitu cha msingi mara baada ya kusubscribe, alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, iruhusu ibonyeze. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hasa wakati kama huu hapa tunapokuwa tunakuletea ukiwa sehemu yoyote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, langu jina naitwa Dio, twende sawa katika update nzima hii ili tuweze kujuzana yaliyojiri kunako anga la michezo, hasa kunako klabu ya kupendwa ya Young Africans ambapo naambiwa wachezaji wanne tayari wameshakwisha kumalizana na kikosi hiko cha Young Africans wakati wa majira ya joto. Wachezaji hawa watajiunga na klabu ya Young Africans. Wachezaji gani hao? Tunakuletea taarifa kamili kama ifuatavyo. Unaambiwa uongozi wa klabu ya Young Africans umeshakwisha kumalizana na winga wa kikosi cha Maniema Union Shave Onoya ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans mara tu baada ya msimu huu kutamatika mwezi wa tano hapo, basi mchezaji huyu atajiunga na klabu ya Young Africans. Shave Onoya mwenye umri wa miaka 23 ambaye anacheza nafasi ya winga na kiungo mshambuliaji hapo kuna kikosi cha Maniema Union, ambapo pia mchezaji huyu katika mafanikio yake alikuwa pamoja na Max Prince Ngeli ambaye anatajwa pia kunogesha kwa dili hili ambalo linatajwa Max Prince Ngeli ameweka mkono wake hapo. Lakini moja kati ya taarifa sasa ambayo inazidi pia kuumiza mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ni kutokana na kwamba inatajwa Max Prince Ngeli kwa vyovyote vile afe beki afe kipa, Simba Sports Club wameamua kumchukua kwa dau la lolote. Ikumbuke kwamba Young Africans wanamiliki mchezaji huyo kwa asilimia chache sana kutokana na kwamba wamiliki halali wa mchezaji huyo ni Maniema Union ambao walimtoa kwa mkopo kuna kikosi hiko cha Young Africans. Young Africans wanafanya mazungumzo na Max Prince Ngel katika msimu huu ili ikiwezekana wamsajili moja kwa moja, lakini Simba nao wamenuna kweli kweli, wanataka kukatisha dili hili la Max Prince Ngel na klabu ya Young Africans kwa kuingilia kati, wanataka kumchukua mchezaji huyu kutoka na taarifa ambazo za ndani kabisa ambazo zimetufikia kutoka kwa watu wa karibu na viongozi wa Simba wanasema kwamba tayari wameshabisha hodi huko Maniema Union kufuatilia uwezekano wa kumchukua mchezaji Max Prince Ngela ambaye mpaka sasa anakitumikia kikosi cha wana Jangwani Young Africans. Bana, hiyo ni update ambayo nitakuletea undani wa taarifa hiyo ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kuhusiana na Max Prince Ngela. Lakini kwa sasa acha tusteki katika taarifa hii ya wachezaji wanne ambao wanajiunga na klabu ya Young Africans. Bana, Jean Claude Girumugisha mchezaji kutoka katika kikosi cha Al Hilal Omdurman kutoka huko Sudan chini ya kocha Ibenge, unaambiwa kwamba katikati ya usajili ambao Young Africans watachia mkwanja mrefu ni kuhusiana na winga huyu kutoka Burundi mwenye umri wa miaka 23 ambaye mpaka sasa anakitumikia kikosi cha Al Hilal Omdurman huko Sudan. Unaambiwa kwamba Young Africans wameshafanya mawasiliano na mchezaji huyu na ameshakwisha kusaini mkataba wa awali wa miaka 2.5 hapo kuna kikosi hiko cha Young Africans, lakini unaambiwa ndio mchezaji ambaye Young Africans huenda akatumia pesa nyingi zaidi katika kuhakikisha analikamilisha dili hilo ambalo kwa asilimia 50 limeshakwisha kukamilika na Young Africans ameshakwisha kusainisha mchezaji huyo.
Kwa mkataba wa awali. Mazungumzo bado yanaendelea na mwishoni mwa msimu huu mchezaji huyu atajiunga na klabu ya Young Africans. Lakini pia kuna taarifa za kumuuza Stephane Aziz Ki kutoka katika kikosi hiko cha Young Africans kwenda huko katika kikosi cha Wydad Casablanca huko Morocco. Bana, unaambiwa dili hilo Young Africans wameamua walichangamkie kuliko kukosa chochote, ni bora wapate chochote bana, kutokana na kikosi cha Stephane Aziz Ki kupanda kushuka kwa msimu huu, kutokana na kwamba watu wengine pia wamekuwa wakihusisha masuala ya nje ya uwanja ndio yanafanya Stephane Aziz Ki kiwango chake kisionekane bora kunako msimu huu. Ikumbuke kwamba katika msimu ulioisha Stephane Aziz Ki aliibuka kuwa mfungaji bora wa ligi NBC Premier League katika msimu wa 23-24 bana. Stephane Aziz Ki alikuwa na kiwango kikubwa sana, lakini kwa hivi sasa unaambiwa kwamba Young Africans wameamua kumwachia ingari bado akiwa na miezi 6 tu ya mkataba wake hapo katika klabu hiyo ya Young Africans. Unaambiwa kwamba Young Africans wamefanya mazungumzo chap chap na Wydad Casablanca ili kuhakikisha kwamba dili hilo linakamilika na Young Africans anaambulia chochote kile, kutokana na kwamba wanaona kiwango chake kinazidi kushuka na thamani yake inazidi kushuka. Kwa hiyo kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kumempa Jibril Sillah wakati mzuri wa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans kuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki kama kiungo mshambuliaji kutoka Burkina Faso ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca huko Morocco. Lakini pia taarifa ambazo zinazidi kuenea kwamba Young Africans wameshafanya mazungumzo na Jibril Sillah kutoka Azam kuja kuchukua nafasi hiyo ya Stephane Aziz Ki kunako kikosi hiko cha Young Africans. Lakini si hivyo tu, kuna mchezaji kutoka katika kikosi cha ASEC Mimosas ambaye pia ni mshambuliaji, unaambiwa kwamba mambo ni safi kunako kikosi cha Young Africans, mambo ni safi kunako kikosi cha Young Africans na taratibu zinaendelea kwamba mchezaji huyo huenda akajiunga na klabu ya Young Africans muda sio mrefu, na tayari mazungumzo ya awali yameshakwisha kufanyika. Mchezaji huyo anaitwa Ekua Ange, kiungo mpya ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Ni baraa zito la mchezaji huyu kutoka ASEC Mimosas ambaye anacheza kiungo mshambuliaji, lakini pia anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo nimeamua nikuletee mwanafamilia HNT Media ili uweze ujue ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo kwa wakati huu hapa, ambapo Young Africans wamenuna kweli kweli katika kuhakikisha kwamba wanapata visu ambavyo vitakuja kuleta impact kubwa kunako kikosi hiko cha Young Africans. Bana, katika vibonzo tu alinukuliwa Mzee Mpili akiwa akifanya hamasa ya kuwashawishi wananchi wa Tabora wakate kadi na wawe wanachama hai. Aliweza kuzungumza kwamba tayari klabu yetu ya Young Africans imeshakwisha kufanya mazungumzo na wachezaji wengi, ni visu vikali vitakuja kufanya makubwa kunako klabu yetu ya Young Africans. Niamini mimi na mimi ndiye Mzee Mpili ambaye ninazungumza haya kwa sasa. Iaminini Young Africans ni klabu yenu pendwa ambayo tumepanga kuleta visu vikali na vitakuja kufanya makubwa katika klabu yetu ya Young Africans. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mzee Mpili huko alipokuwa akifanya hamasa ya kuwataka wananchi wa mashabiki wa Young Africans wakate tiketi, wakate kadi zao na kuwa wanachama hai walipie kadi zao. Bana, taarifa zipo nyingi sana, nikwambie tu kwamba endelea kubaki nasi hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zipo nyingi sana, mwanafamilia wa HNT Media, endelea kubaki nasi ili tuweze kukupa kuhusiana na tetesi za sajili hapa kunako klabu yako pendwa ya Young Africans.